Ukisema umemchoka Zari the Boss Lady, tunamzungumzia mama watano, msanii mkubwa sana ambaye ana umaarufu Uganda. Ameshawahi kutoa ngoma zake baadhi, alafu pia vile vile ni mwanamke mfanyabiashara sana na pia ni ambasada mkubwa sana. Tunazungumzia aliyeweza kupata dili kubwa sana la kampuni nono ya Softcare nchini TZ. Alafu pia aliwahi kuwa mpenzi wa Diamond Platnumz na ni mzazi mwenza kwa sasa hivi wa saa huyu hapa wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Sasa katika kitu ambacho Zari the Boss Lady anasifiwa zaidi ni kwamba hamna mtu ambaye anamchoka Zari. Yaani ukisema wewe umemchoka bana, wewe unahitaji tu moyo wa pugi kiukweli, kwa sababu ukiwa una moyo kama wa binadamu wa kawaida ni vigumu sana kumchoka mwanadada huyu, kwa sababu kila wakati unajikuta tu unavutiwa kumtazama na pia vile vile kufuatilia vitu anavyofanya, maana ni mwanamke fulani hivi ambaye ana moyo tunaweza tukasema wa kipekee zaidi kwa vitu ambavyo anazidi kuvifanya katika mambo yake mengi ambayo sasa hivi anazidi kuyafanya zaidi, akihakikisha kabisa ya kwamba kile anachokifanya kinakuwa kinafurahisha jamii na anafanya kwa ajili ya jamii. Aliwahi kabisa kuahidi ya kwamba yeye katika mahusiano yake ya sasa hivi, yani kimaanisha yuko na King Bae wake, anampenda sana na atamuheshimu kwa vyovyote vile. Alafu pia vile vile akafunguka na kusema hivi hawezi kabisa kurudiana na Diamond Platnumz, yani hiyo haitokaa itokee, lakini katika kitu ambacho anaweza kukifanya ni kumsamehe kabisa, lakini katika swala la kumrudia Diamond Platnumz halitawezekana. Lakini imekuwa kama kauli yake haijafika popote, kwa sababu tunafahamu ya kwamba Diamond Platnumz alikuwa kule New York City na yeye, alafu Zari na yeye alikuwa kule kule Marekani, lakini kwa upande wa Chicago. Sasa ikawa kama design fulani hivi, kila mmoja ana mishe zake, lakini at the end of the day wakaja kukutana. Kukutana kwao huku hapa kukazua gumzo sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, ingawa ilikuwa ni kama design fulani hivi, ni kitu ambacho watu wengi hawakupata kukifahamu, lakini sasa watu wamekifahamu na wamezidi kuongea mengi sana ya kwamba Zari the Boss Lady bana na Diamond Platnumz waliweza kumiti walivyokuwa kule Marekani na wakaweza kuzungumza mambo fulani fulani. Tunaweza kusema walikuwa wanazungumzia mambo ya watoto, lakini kuhusiana na upande wa Zari the Boss Lady kuzungumza na Diamond Platnumz kuhusiana na mahusiano haitawezekana kabisa, kwa sababu aliweza kukiri kabisa kwamba hawezi kuwa na mahusiano wala kumrudia Diamond Platnumz kwa vyovyote vile, yani labda iwe ni biashara na pia wao wanafanya vitu vingine tofauti hapo, lakini si kwa ajili ya watoto wala si kwa ajili ya mahusiano. Hayo hapo aliweza kuyakanusha kabisa, kwa sababu alikasirishwa sana na alichokifanya mzazi mwenza. Tunamzungumzia Diamond Platnumz, kuweka wazi kabisa kwamba ni kweli amezaa na mwanadada yule Hamisa Mobetto ambaye ni sawa alimwachia kovu mdada Zari the Boss Lady. Ndio maana Zari ni kweli alitangaza in public kwamba amemsamehe kwa kipindi kile, lakini ilikuwa haijatoka moyoni. Ndio maana alivyoona mapicha picha yanaendelea akaamua kukacha, akaondoka zake, akamwachia tu wajeusi, alafu akasepa. Ikawa hivyo. Kwa shilingi ngapi? Hamna ya kupigizana kelele na mtoto mdogo. Ukiona tu amekushinda unamwacha, unatembea zako. Ndivyo alivyoweza kuamua na kuahidi kabisa Zari the Boss Lady ya kwamba vitu vingine alikuwa anaviona, lakini alikuwa anaamini kabisa siku moja ataacha, lakini kwa jinsi alivyo na hulka yake yalikuwa yamemshinda. Kwa hiyo akaamua tu sasa bana, ngoja mimi nitoe huu mfupa ambao ulimshinda fisi, maana na mimi soon tu utakuja kuniletea majeraha na kunisababisha mimi nikose pumzi, nife bure. Kwa hiyo akaamua kufunguka hivyo na kusema kabisa ya kwamba ameamua kuachilia hayo mahusiano. Sasa hii story ya yeye na Diamond Platnumz kuonekana kule Marekani ukiwa wanatembea tembea na kusabai sehemu mbalimbali, ingawa ikuwekwa in public kabisa, lakini ilikuwa ni kama maficho private private, lakini sasa kwa sababu manyakunyaku huwa hawacheleweshei, alafu kisha kuwa mtu maarufu kama Diamond Platnumz inakuwa kama design fulani lazima ufuatilie kwa namna moja ama nyingine. Tunafahamu Diamond Platnumz alikuwa kule New York City na aliweza kutembelea sehemu mbalimbali zaidi akiwa anatalii na kuzunguka kule nchini Marekani, akiendelea kujitafutia umaarufu zaidi na watu wakiwa wanampenda zaidi. Kila mmoja alikuwa anahitaji kupiga naye selfie, lakini naye pia Zari the Boss Lady vile vile alionekana maeneo hayo hayo ambayo alionekana Diamond Platnumz akiwa pia na yeye anajipiga picha na kuandika caption nyingi sana ambazo kwa utu uzima tu na kwa haraka haraka ilikuwa ni sehemu moja, lakini labda kwa muda tofauti. Kwa hiyo ndio ikaendelea kutoa udhibitisho kabisa ya kwamba Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady walikutana. Haiwezi kuwa Ni walikutana kimahusiano? Hapana, inaweza ikawa ni kwa biashara ama ni kwa kitu kingine, lakini uhalisia uko wazi ya kwamba sehemu zile zile ambazo Zari the Boss Lady alikuwa anafika na kufanya survey, basi na yeye Diamond Platnumz walikuwa anafika na wote. Sasa ubaya ni kwamba wote wanaposti, alafu pia wanaweka caption kwa siku hizo hizo maeneo hayo hayo. Kwa hiyo inazidi kuzua utata na kuaminisha watu ya kwamba lisemwalo lipo kama alipo laja, na baadhi ya mashabiki wakifunguka zaidi na kusema jamani, hawa mimi nawapa tu miaka michache watarudiana tu, lakini Aisha kataa mwanadada Zari the Boss Lady akakataa jamani, mwanamama huyu hapa akasema kabisa hawezi kurudiana tena na Diamond Platnumz kwa sababu alimdhalilisha, alafu ni kama kumdharau waziwazi, hawezi mwacha ndani alafu akaenda kutafuta mtu nje tena na akazaa naye, na akati amemwacha yeye pia ameweza kumletea katoto kabisa kakike kakumtambulishia na kumletea baraka teletele Diamond Platnumz, alafu anaamua tena kwenda kumchiti, ikawa kama ni madharau kwake, alafu akachukia. Lakini ndo design hiyo hapo sasa kwamba mambo yameendelea kuwa ni moto, mambo yanazidi kumchanganya kabisa Zari the Boss Lady. Kwa nini inakuwa hivi? Mbona kila ninakoenda anatokea Diamond Platnumz? Tunafahamu Zari alikuwa na trip pia vile vile ya kwenda Uganda kipindi kile kwenye Miss akiwa tena kama judge, alafu pia Diamond naye vile vile akawa na show kule. Kwa hiyo inakuwa kama wanakutana sana, yani ratiba zao zinaingiliana, ama meneja anaiba dili kutoka kwa Zari ama ni Zari ananyemelea dili kutoka huku upande wa meneja Diamond Platnumz, bado hatujatambua. Lakini hivi vitu vinakuwa kama vinalandana sana, hatuelewi nani anataka kumzima mwenzake. Tunakumbuka kabisa ukizungumzia ni masuala ya umisi bana, umisi huwa unatambulika kwa mwezi mmoja kwamba siku fulani kutakuwa kuna mashindano makuu, kwa hiyo unahitajika kuwa jaji. Alafu pia vile vile Diamond Platnumz kuwa na ile show pale Uganda ilikuwa kama staili fulani hivi, yeye mwenyewe alikuwa ameipanga zake long time. Lakini sasa kwa upande huu mwingine tena kule nchini Marekani, ni kwa nini Zari anaamua kufanya hivyo? Yani anakuwa kama anamzima Diamond Platnumz kabisa kabisa, kwa sababu alivyofika tu kule Amerika, kwa sababu pia na yeye alikuwa ni chief judge na mafans tunajua ni wengi sana wanampenda mwanadada yule na anazidi kufuatiliwa zaidi akiendelea kumake headline. Basi alivyofika kule watu kama wakapoa, watu wote wakahamia kwa Zari the Boss Lady badala ya kuendelea kustiki na Diamond Platnumz na show ambayo alikuwa anaifanya. Kwa hiyo inakuwa kama design fulani Zari the Boss Lady kweli yale aliyosema ya kwamba anahakikisha mwaka huu hapa atamiliki mahela ambayo anamiliki Diamond Platnumz hata na zaidi, ndio ndoto zake na ndicho kitu ambacho amekiplani ili aonyeshe kabisa ya kwamba hata na yeye pia ana uwezo huo, na akiamua kusimamia kitu chake ameamua. Tunafahamu mdada Zari the Boss Lady si kwamba hana chapaa, anazo tena za kutosha sana, anamiliki mahela marefu na vitu vingi, kwa kuwa yeye na chapaa ni kitu cha kawaida, nimekueleza kabisa. Anamiliki dili zito sana la kampuni ya Soft Care, tunafahamu kabisa hilo ni dili kubwa kabisa hapa TZ. Lakini sasa vile vile ana makoleji, ana biashara zake nyingi, ana run business za kutosha. Pia vile vile ni msanii, alafu ukiangalia dili ambazo anazipiga kama hivyo kuwa chief judge katika umisi, katika mashindano makubwa kama hayo ambayo huwa anazidi kuyafanya na kujaji vile vile, kutoa kasoro na kusifia na vitu vingine kama vile, huwa analipwa pia pesa ndefu kwa sababu ni time yake pale anaendelea kuipoteza. Kwa hiyo kila time ambayo anaipoteza anaingiza madola. Lakini sasa ataweza kumfikia Diamond Platnumz, na ukiachilia mbali skendo ambayo sasa hivi inaendelea kwamba hawa ni watu ambao wanapendana na watarudiana soon, ni madili tu wanatengeneza yakawe mkao. Je, hii story ni ya kweli? Ni kweli kuna madili wanayatengeneza ili siku ya siku waje wakae mkao, kila mmoja ahakikishe kwamba mwenzake amefanikisha yale ambayo walikuwa wameyapanga, kwa sababu kuachana kwa Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz bado huwa panawapa watu utata, ingawa kila mmoja akiamini ni kweli wameachana, na Zari the Boss Lady akifunguka zaidi na kusema hawezi kurudiana naye kabisa, lakini bado inatoa utata. Utata huu hapa ni kuhusiana na jinsi ambavyo waliweza ku break up na ambavyo hawataweza kurudiana tena. Nobody knows tomorrow, unaambiwa hivyo. Alafu kila mmoja bana ambaye ana mapenzi ya dhati kwa mwenzake, huwa mapenzi hayafichiki. Siku moja tu tutafahamu ukweli. Ingawa sasa hivi Diamond Platnumz amekamatiwa na mwanamke mzuri sana kutokea nchini Kenya, tunamzungumzia Tanasha Donna Oketch, akiendelea kumtuliza kabisa kama maji ya mtungi. Funguka, drop comment yako kuhusiana na haya mahusiano ya kisiri zaidi yanayohisiwa yanaendelea kati ya mwanadada Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, na pia ile kauli ya Zari the Boss Lady kuhakikisha ya kwamba Hawezi kabisa kurudiana na Diamond Platnumz, labda waongee business na business yenyewe itategemea wanaongeaje, na mambo ya mtoto alishakataa kabisa. Je, walikuwa wanazungumzia nini sasa kama si kuhusiana tu na relationship? Funguka, drop comment yako, zungumzia chochote juu ya historia ambayo nimekusogezea inayomuhusu Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz wakionekana wakiwa wanakula bata na shavu nono sana kule nchini Marekani kwa Donald Trump, na hoteli pia waliweza kuitumia ikawa ni hoteli moja na mambo mengine kama hayo hapo ambayo yalikuwa yanazidi kumake headline zaidi katika mitandao ya kijamii. Lakini wote mko level moja, mnaheshimika, basi mtamiti tu kwa namna moja ama nyingine, huwezi kataa, maana kila kitu mtakuwa mko kwenye level moja, maana nyie wote ni watu wazito. Tunamzungumzia Zari Hassan the Boss Lady, mwanamke ambaye anazidi kumake headline sana katika nchi ile ya Uganda na kule South Africa, pamoja na msanii maarufu kabisa wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Nikushukuru sana wewe ambaye unazidi kutenga time yako kutufuatilia. Ukiniita nia nao unakuwa umesound mzuka. Kesho pia ni siku nitakusogezea mastori mengine ambayo yanazidi kumake headline katika mitandao ya kijamii. Lengo la Bongo Touch ni kuhabarisha, kuburudisha, kuelimisha na kuvutia wewe mastori yote ambayo yanazidi kumake headline. Bye bye.